الله الذي أنزل علينا كتابه الكريم وطلب منا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تلاه وفسره ووضحه، وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وداموا على دستوره. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Muda ninaona umekwenda sana, saa 7 na bado zipo baadhi ya madrasa hawajatoa kasida zao. Kwa hivyo muda ni mfinyu inshallah. Lao ingekuwa ni amri yangu ningesema tuendelee na kasida, lakini kwa kuwa nimeombwa itakuwa nitawaudhi wale walioniomba. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kukumbusha kidogo, sichukui muda mrefu. Kuna hadithu saa, yani mazungumzo yaliyoenea sasa hivi duniani, ambayo ndio nataka tukumbushane tu kidogo. Ijumaa hii ya leo Maka imekuwa tupu kabisa. Maka, siku chache zilizopita nilikuwepo Maka, lakini kabla ya janga hili la corona au COVID-19, yani ile Maka zile pilika pilika za watu hazishi. Unaweza ukafika saa 8 ya usiku ndio unakwenda shopping, watu halali. Lakini hivi ninavyosema, Maka ndani ya msikiti hakuna watu, msikiti mweupe kabisa. Hii haijapata kutokea kwa karne nyingi. Likijulisha juu ya jambo basi yajulisha namna ya ugonjwa huu wa corona unavyotisha. Na umra hakuna tena hivi sasa hivi, imesimamishwa. Kule Kuwait haujaingia, lakini muadhini akiadhini anasema sallu fi buyutikum, swalini majumbani mwenu, hakuna kwenda msikitini hivi leo. Ninachotaka kukumbusha kwamba haya maradhi yanatisha kulikoni ukimwi, kulikoni Ebola, isipokuwa watu wanayechukulia kidharau dharau tu. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasifike huku kwetu, lakini ni janga kubwa kabisa duniani. Lakini tatizo ni nini? Chanzo ni nini? Kuna watu wanatafuta sababu za kisayansi, lakini angalia Qur'ani katika surati Rum. Surati Rum aya ya 41. Surati Rum ni sura ya 30. Qur'ani inazungumza matukio yaliyopita, ya sasa na yatakayokuja. Ndio miujiza ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'dahum la'allahum yarji'un, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi kwamba dhahara alfasadu fil barri wal bahr, ufisadi umedhihiri bara na baharini. Una pa kukimbilia, ukenda bara kuna ufisadi na baharini kuna ufisadi, na makusudio hapa ni maasi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kudhihiri ufisadi huu anatuambia bima kasabat aidi nnas, ufisadi umedhihiri kwa sababu ya yale walioyachuma watu, mikono ya watu, manake madhambi. Sasa Mwenyezi Mungu analeta mabalaa mbalimbali, liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu awaonjeshe baadhi ya yale walioyatenda, la'allahum yarji'un, huenda wanaweza wakarejea. Alafu ukija katika surati Shura, hii ni sura ya 42 aya ya 30, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidi nnas, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Misiba yoyote inayokupateni duniani ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba mmeyachuma nyewe wenyewe kwa mikono yenu, madhambi. Pamoja na hivyo Mungu anasamehe mengi. Kumbe mabalaa yanatufikia kwa sababu ya dhambi zetu. Kuna usemi unasema haiteremki balaa lolote isipokuwa kwa sababu ya dhambi. Ma nazala balaun illa bidhambi, haliteremki balaa lolote isipokuwa kwa sababu ya dhambi. Ukiona hivyo watu wamefanya dhambi, Mungu kaleta balaa, na wala haliondoki isipokuwa kwa toba. Kwa hivyo kurudi kwa Mwenyezi Mungu ndiko kutatuondoshea hili balaa ambalo leo duniani dunia imetaharuki. Pale Italy shule zote zimefungwa mpaka mwezi wa 4 kama balaa litaondoka. Shule zote zimefungwa. Na hao wenzetu Ulaya wana vyombo, wameendelea kwenye teknoloji. Leo balaa hilo lifike kwetu sisi, mbona mtihani? Watu watakufa ovyo tu. Kwa hivyo si jambo unaloona wewe kwamba ni jepesi kiasi hicho, ni jambo zito ambalo kwamba tunatakiwa sisi tukiwa misikitini, tukiwa majumbani, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hilo, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunaosababisha. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ma dhaharat al-fahishatu fi qaumi hatta a'lanu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebu sikiliza Mtume anatuambia nini? Anasema Mtume, ma dhaharatil fahishatu fi qaumi, hayadhihiri machafu katika jamii yoyote. Machafu ni maasi mbalimbali yanafahamika. Uzinzi. Leo kuna watu wanajiita makaka poa. Wewe mwanamume unajiita kaka poa. Hawa ndio wanaotuletea laana katika nchi ya. Sasa ma dhaharatil fahishatu fi qaumi, au dhihiri uchafu Katika jamii yoyote, wa a'lanu biha, wakautangaza waziwazi uchafu huo. Itakapokuwa hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa fasha fihim taunu, isipokuwa huenea katika jamii hiyo maradhi ya maambukizi yanayoua watu kwa wingi. Ndio maana taun asili yake. Taun ni maradhi yanayoambukiza alafu yanaua watu kwa wingi sana, ndio asili yake. Alafu wal aujau allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, na huenea maradhi ambayo hayakuwepo katika watu waliopita. Maneno ya Mtume ni miujiza, nadhani wakati huo ndio huu. Sasa hivi maasi watu wanayatangaza kabisa. Si unaweza ukaenda ukaona bango limeandikwa urithi wetu ni Tusker Lager. Yaani si maasi, pombe ni maasi katika mtazamo wa Uislamu, lakini utakuta bango limekaa, tunatangaza kabisa, ukitaka kinga tumia kondom. Ni matangazo kabisa ya wazi. Sasa matokeo yake ndio haya. Tusimtafute mchawi, wachawi ni sisi wenyewe. Kwa hivyo kinachotakiwa turudi kwa Allah. Watu kuswali hawaswali. Yaani umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma bora, lakini wanayoyatenda umma huu, hata Firauni akirudi anasema afadhali nirudi kaburini, hawa wamenizidi. Manake umma huu umekusanya maasi yote ya umma zilizopita ambazo ziliangamizwa yapo leo. Watu wa Nabii Luti wale waliangamizwa kwa sababu ya kuingiliana wanamume kwa wanamume, ndio sababu kubwa wakaangamizwa. Ukienda pale Jordan ndipo alipopelekwa Nabii Luti alayhi salatu wasalam. Kuna bahari inaitwa Baharul Mayit, bahari iliyokufa. Yaani eneo lile ndio waliangamizwa wale jamaa waliokuwa wakiingiliana wao kwa wao, na ilikuwa ndio fashion wakati ule, ilikuwa klabu nyingi tu. Na hayo leo yapo katika nchi nyingi. Leo wanaume kwa wanaume wanaoana nchi nyingi. Sasa Mungu atakosa kutuletea balaa bwana? Ma nazala balaun illa bidhanbi, haliteremki balaa lolote isipokuwa kwa dhambi. Kwa hivyo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Tujihesabu wenyewe kabla hatujahesabiwa. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Mwanadamu yeye mwenyewe anajijua. Kila mmoja katika sisi tunajijua namna gani tunavyomwasi Mungu. Sasa turudi, inatakiwa watu tutubu kwa Mwenyezi Mungu na tuache kumwasi. Hiyo ndio dawa pekee, na kumuomba Mwenyezi Mungu asituletee mabalaa kama haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kwamba asiletewe maradhi mabaya mabaya. Alikuwa akiomba katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amepokea Abu Daud, imetoka kwa sahaba Anas bin Malik, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahumma inni a'udhu bika. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Mwenyezi Mungu kwamba ninajilinda minal baras, nisipate maradhi ya ngozi. Baras ni aina ya maradhi kama vile mtu kaangua moto, kama vile mtu kaungua moto mwili wake ni baras. Mtume alikuwa akiomba asipate maradhi hayo.
Waljunun, na wandawazimu. Mtume alikuwa akiomba asipate wandawazimu. Maana mtu akitokwa na akili yeye na mnyama sawa sawa tu. Ndio maana unaweza ukamwona mwendawazimu anakwenda dampo anakula na chakula, kwa sababu hana akili tena. Mtume alikuwa akijikinga na hilo. Waljudhami, na ukoma, maradhi mabaya kabisa. Kuna maelezo anasema mkimbie mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba, maradhi ya ambukizi. Wasaiil asgam, na maradhi mengine mabaya, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie, lakini hayo yote sasa hivi yapo duniani kwa sababu ya maasi. Hayo yote yapo. Kuna maelezo mengi ya Mtume, njia za kujikinga, njia za afya. Haya yanayoelezwa yote Mtume amekushaeleza zamani sana. Sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu katika hadithi aliyopokea Abu Daud anasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha atasa yadau yadahu au thawbahu ala fi. Mtume alikuwa akipiga chafya, huweka mkono wake au nguo yake juu ya mdomo wake kuzuia jarathim, kuzuia vijidudu zisiwapate wengine. Ndio haya wanayosema hivi leo. Kwa hivyo ni kuchukua tu tahadhari. Wataalamu wanasema alwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kulikoni kuponya. Kwa hivyo tunatakiwa tuchukue tahadhari. Hakikisha unakuwa msafi, unanawa mikono yako vizuri, kwa sababu haya ni maradhi ya ambukizi. Ikiwa China wamechemka, we mwenzangu na mimi utawezaje? Na madaktari wenyewe wengine wamekufa China. Kwa hivyo ni janga zito, ni jambo ambalo tunatakiwa sisi turudi kwa Mungu, tumtake msamaha, tuache maasi. Hiyo ndo njia pekee itakayotupelekea Mwenyezi Mungu kutuondoshea haya mabalaa. Kwa hivyo kila mmoja wetu imuingie kwenye nafsi yake, anafanya nini? Sio unakaa. Jana nimekuta kipindi fulani, siwezi kusema ni channel gani, lakini wanafanyia mzaha mzaha hivi maradhi corona, wanafanyia mzaha mzaha. Yaani mijitu mikubwa ina akili, lakini nimeshindwa, hawa wanafanyia mzaha maradhi. Wapo wengine vile vile wanafanyia mzaha. Haya sio maradhi ya mzaha. Kwa hivyo tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na maradhi haya mabaya. Manake ukichukulia kwa mfano watoto wanakwenda shule hawana kinga yoyote. Na sasa hivi karibu watu laki na kitu wamekushaambukizwa Ulaya. Wao si ndio wajanja, wameanza huko huko. Sasa hii sisi huku Afrika, ukienda tu hospitali matibabu yenyewe unaona magumu. Na watu wamekaa sana wanangoja matibabu. Sasa yakiingia maradhi haya tutakimbiana hapa. Ulaya mechi zote za mpira sasa hivi wameahirisha. Alafu wanasema wacheze peke yao bila watu kuangalia hao mpira gani. Raha ya mpira watu wakae waangalie, mtu anapigwa kibuyu. Sasa leo Ulaya mechi zote, kule Italy hakuna kabisa, wamefuta, hakuna habari ya mpira. Kama ikibidi wacheze peke yao. Sasa kuna raha gani hapa? Yaani huu ugonjwa ni balaa, tumuombe tu Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi haya. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.